Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah al-Hannan al-Mannan al-Aziz ar-Rahman al-Ma'bud fi kulli zaman. Wa uthanni bihamdi man anzala Qur'anahu shifaa'an wa rahmatan lil mu'minin wa bala'an wa niqmatan lil kafirin. Alqail wa huwa asdaqul qailin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tuballighu min ridwanihi al-amala. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa usikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwallah, fa inna Allaha ma'al ladzina ittaqaw wal ladzina hum muhsinun.
Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, bismillahir rahmanir rahim. Qala ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ni kuregesha shukrani kwa Mola wetu Jalla Jalaluhu kwa kuwafikiwa leo kukutana hapa katika nyumba tukufu miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na hatukuingia hapa kwa sababu nyingine yoyote ila ni kwamba twafuata na twatekeleza mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba tuwe mapema katika ibada ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, katika nidhamu ambayo Mwenyezi Mungu alipoiumba ardhi na vilivyomo ndani ya ardhi aliiweka kwetu sisi ni mitihani, balaya, dhiki, mauti, njaa na mitihani mingineo. Mwenyezi Mungu alipoiumba dunia na vilivyomo ndani ya dunia, kuna mambo aliyaandika kwamba haya nitawapelekea hawa niliowaumba kama mtihani kwao. Na katika mitihani hiyo kuna watakaofaulu na kuna watakaofeli. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarati wabashiris sabirin. Tutawapa mitihani, hofu, njaa, kiu. Lakini katika mitihani yote hiyo twawatafuta wenye subra nkina nani? Twawatafuta wenye kuweza kuibeba hii mitihani wafaulu nkina nani? Kenda katika sura nyingine, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tumeumba paka mauti sisi na hata uhai pia tumeuweka. Mauti na uhai tumeweka ni maondo, tumeweka ni mtihani, tuwapime hawa waja wetu, nani atatenda matendo mazuri. Kwa hiyo kuwa hai ni mtihani, kufa pia ni mtihani. Katika sura zingine Mwenyezi Mungu asema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Tunapomuonja tukampa maisha mazuri, yafurahika, mimi nimepewa maisha mazuri. Tukimpa mitihani tukampa maisha mabaya, yuwasikitika, mimi nimepewa maisha mabaya. Na zote hizo maisha mazuri mabaya kadhalika ni mitihani. Kwa ajili hiyo mitihani jumla Mwenyezi Mungu ameileta kwetu sisi ni mitihani. Mambo mbalimbali balaya Mungu ametuletea ni mitihani na ni maondo kutuonda. Wajibu wetu sisi, usawa wetu sisi, tunalotakiwa kufanya sisi mitihani inapokuja, Mwenyezi Mungu anapotuonja, tunalotakiwa kufanya ni kusubiri juu ya ile mitihani, ni kushukuru juu ya ile mitihani, ni kuridhika juu ya ile mitihani tuliopewa. Ndio wajibu wetu sisi. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Na ukitaka kupiga mfano katika jambo lolote, kwanza mweke Mtume mbele sallallahu alaihi wasallama, utapata na wewe vipi utakabiliana na lile jambo. Mtume alipofiliwa na mtoto wake Ibrahim, na miongoni mwa mambo yanayosikitisha ni wewe kama mzazi kumtukua mtoto wako uliomzaa wamfukia kwenye mtanga. Matarajio ya kila mzazi ni mwanaye aje amzike yeye, si yeye arudi amzike mtoto wake. Linapotokea hilo, ni msiba mkubwa huo kwa yule mzazi. Wewe hauwezi kujua uchungu, yeye ndo anayejua uchungu wa kumkosa mtoto wake na kumfukia ardhini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilia, alilia kwa masikitiko kuondokewa na mtoto wake. Lakini katika kulia kwake alitufundisha Mtume kwamba hunu ni mtihani, lakini niangalieni mimi nakabiliana nao vipi. Maneno yakapokewa na wanazuoni kwamba Mtume siku hiyo alisema, Mtume alisema tadma'u al-ainu wa yahzanu al-qalbu wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna. Macho yasikitika, bimaana yanatoa machozi, na kadhalika moyo una huzuni, umeumia, lakini machozi yatokayo na moyo kuumia haisababishi sisi tutoe maneno ya kukasirika, tutoe maneno ya kuonesha kutoridhika, tutoe maneno ya kuonesha kutofurahi. Pamoja na yote, nalia niliavyo, moyo umeumia ulivyoumia, lakini bado nitaongea maneno yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Mtume akamaliza akisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hao ndio maneno yanayomridhisha Mwenyezi Mungu yaliyotajwa katika Qur'ani, wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hao ndio wenye subra, afikwapo na msiba husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume akatufundisha unapofikwa na mitihani na ukaibeba kwa namna kama hii, kwamba jambo limeniumiza lakini sitoki katika mipaka ya kumridhisha Mungu, nimeumia lakini bado lazima nimridhishe yeye. Unapobakia katika hali hiyo, wewe ndio unaingia katika zile hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume alipotuambia ajaban li amri lmu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika illa lilmu'min. Kustaajabu ni kumstaajabia mu'min. Mu'min ni mtu yuwastaajabisha sana, Mtume asema. Na haya mambo huwezi kuyapata ila kwa muumini. Mambo gani? In asabathu sarrau shakara fakana khairan lahu. In asabathu sarrau shakar, akipatwa na jambo zuri hushukuru, alhamdulillah, ninapata jambo zuri, lile jambo Mungu akalizidishia khairi juu ya khairi. Akipatwa na jambo baya, wa in asabathu dharra sabar, akipatwa na jambo la mtihani, balaya, matenge, husubiri. Na huko kusubiri ndio wabashiri sabirin, husubiri. Mtume asema kwa ile subra yake, fakana khairan lahu, Mungu huligeuza lilikuwa baya lakini likageuka likawa kwake yeye ni nini? Ni kheri. Kwa sababu likiwa zuri humshukuru Mungu, likiwa baya yuwajua kwenda nalo. Jambo baya mimi nimefundishwa kwenda nalo vipi? Haina maana haliniumizi, laniumiza sana, lakini vipi ninafundishwa kwenda nalo? Nimefundishwa kwenda hivi na hivi, yuenda vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema huyo ni mu'min na huyo ndiyo mtu wa kustaajabiwa. Ndugu zangu Waislamu, tunaelezea haya Kama ufunguzi wa kuingia katika maudhui yetu, kuna watu ambao wanapenda na wamezoea kushindana na kuteta na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na wametuambia wanazuoni, la tukhasim rabbak, fanya ufanyalo, usitete na Mola wako, usitete naye. Ukiteta na Mola wako kwisha kazi yako wewe. La tukhasim rabbak. Na watu wamezoea na wanapenda kuteta na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, yaani ili yeye amridhishe Mungu ni kwanza Mungu amridhishe yeye. Kwa hiyo unapofika muda wa swala kwa mfano, hayuko tayari kwenda kusujudu maadam hajakuna chai. Yaani mimi naenda vipi kuswali wakati hata chai sijui nitaitoa wapi mpaka sasa dhuhuri hii? Kwa mfano umefika ibada kama ya leo Ijumaa, hayuko tayari kwenda kusujudu wakati ya kwambia wewe wajijua, ukitoka wewe mwenyewe wajua lanchi yako ya kusubiri na ni lanchi gani. Mimi hapa nilipo sijui kamwe hata maji ya kunywa nitayanwa wapi. Naanzaje kwenda kumsujudia Mungu hata niendelee kuhangaika? Sampuli hizi na nyinginezo ndio zinazoitwa almukhasamatu ma'a rabb. Wewe wateta na Mungu, wewe wajaribu kumwambia Mungu, ukitaka mimi niingie katika mstari wako nitaingia, lakini nina masharti. Na sharti langu la kwanza, wewe ingia kwenye mstari wangu. Kuingia kwenye mstari wangu, peleka mambo vile mimi nataka. Ukipeleka mambo vile wewe wataka, na mimi nitapeleka mambo vile ninavyojisikia. Hii ndiyo kuteta na Mwenyezi Mungu. Na ametaja Mwenyezi Mungu katika Qur'an, atuambia wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu, si wote, ni baadhi yao wanamwabudu Mungu kama vile wako kwenye nta ya kutoka, wako kwenye mpaka. Yuko ndani ya Uislamu lakini mguu nje mguu ndani. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, akipatwa na kheri husema oh, mashallah, Uislamu dini nzuri, angalia kuanzia nisilimu mambo barabara. Wa in asabathu fitna, akiona unaomjilia yeye ni mtihani, inqalaba ala wajhihi, Qur'ani yatuambia hurudi nyuma, ibada hataki, swala hataki, kila kitu hataki. Mwenyezi Mungu atuambia khasira dunya wal akhirah wa dhalika huwa al-khusranul mubin. Amekhasirika huyo mtu. Mtu ambaye yamwabudu Mungu anapopatwa na mazuri, mtu ambaye kumkumbuka Mungu ni mambo yake yanapokwenda sawa, mtu ambaye kumsujudia Mungu ni mambo yanaponyoka, yakinyooka ndio hiyo sujudu, yakibeta kidogo yuacha. Mwenyezi Mungu ametuambia huyo amekhasirika duniani na akhera. Na sampuli kama hiyo ya kukhasirika ndiyo ile ya wazi ambayo ni mbaya kabisa. Ni lazima umwabudu Mwenyezi Mungu mambo yawe yanavyokuwa, uridhike katika hilo na ujizuie kabisa na kuteta na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu au kumwingilia katika mipango yake na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amependa kufanya. Ujizuie na hilo kabisa. Angalia wewe, yule bwana mmoja aliyotajwa katika Qur'ani, Bal'am bin Ba'ura, kimetajwa kichwa chake, halikutajwa jina lake. Mwenyezi Mungu alimjaalia huyu bwana ilmu isiyoelezeka. Kenda kusoma katika tafsiri, alikuwa na ilmu nyingi kiasi cha kwamba wanaeleza akiketi kutoa darsa, wanafunzi walioko mbele yake walioshika kalamu wanaandika faida anazotoa ni maelfu. Yotoa darsa. Akitizama mbinguni Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kutizama mpaka kuiona arshi ya Mwenyezi Mungu. Jicho lake laona mbingu zote saba. Akitizama ardhini hali ni hiyo hiyo, mpaka chini kule ardhi ya saba yuwaona. Kwa ibada na Mwenyezi Mungu amempa ni nini ambacho yuwataka yeye katika upande wa Mungu katika dunia hii akose. Lakini wakati wake huo huo ndio wakati ambao yuko Nabii Musa alayhi salam. Kwa hiyo yeye ana ilmu tu nyingi, lakini akiwa mbele ya Nabii Musa yule ni mtume wa Mungu. Sasa imekuwa ni kama Nabii Musa yuampinga vile, yuamnyima uhuru. Mimi nashindwa kuonekana kisawasawa, kuonekana niko juu, kwa sababu juu yangu bado kuna nini? Kuna mtu ikiwa ni Nabii Musa. Mkewe akaanza kumtiatia yule bwana, mwapize, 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 muombee, muombee. Wewe ukiinua mikono wajibiwa, wewe kadhaa, wewe kadhaa. Ikamuingia yale maneno mpaka akaona wacha niinue kumwapiza mtume wa Mungu. Amekosea nini? Hajamkosea lolote, ni kwamba tu sijafurahika wala sijaridhika na alichokipanga nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amepanga wakati wangu niwe na huyu na huyu juu yangu, mimi sijapenda hivyo. Kwa hiyo la kufanya nitarudi kwa huyo huyo Mungu nimjuze kwamba ulilopanga mimi sikulipenda, mimi sikulifurahia, abadilishe. Akaanza kumshtakia Nabii Musa kwa Mungu. Qur'ani inatuelezea yamtaja huu bwana kwamba yote tulompa, kisha fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min alghawin, tulimpa kila kitu lakini hana maana huyo, alifuata njia ya sheitani, amepotea. Mwenyezi Mungu akampigia mfano huyu kama nini? Mwenyezi Mungu akasema famathaluhu kamathalil kalbi, huyu ni kama mbwa. Watu ambao tumepanga mipango lakini wao hawaifurahii, watakavyo wao. Watu ambao hawaridhii wataka kutetana sisi. Mwenyezi Mungu akamtaja yule akasema kamathalil kalbi, kama mbwa, intahmil alaihi yalhath au tatrukhu yalhath. Mbwa umbebeshe mizigo, ametoa ulimi wa hema, na ukimwacha pia vile vile ametoa ulimi wa hema, humuelewi wapi amechoka, humuelewi wakati gani amefanyishwa kazi, yeye yuko hivyo tu. Huyu ni kama mbwa. Na mfano mzuri ni ule uliopokewa katika khilafa ya Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan wakati wa khilafa yake alimtukua mwanawe Al-Walid ibn Abdul Malik akamuweka kwamba wewe utasimamia mji wa Dimishq, utakuwa hapa wewe ukisimamia mambo ya Waislamu. Katika wakati huo huko huko Dimishqi huko karibu, bwana mmoja aliyekuwa na uwezo anayetokana na kabila la Bani Absi, bwana aliyokuwa na uwezo, ana mali, ana wanyama, ana mke na watoto, mambo yake ni mazuri, na amejenga majumba yake mwenyewe karibu na sehemu ambayo kukiwa na mafuriko ya maji, maji hupita. Lakini hapo alipojenga ni mahali salama, juu vizuri, hakuna wasiwasi wowote. Kinaelezea kisa kama alivyokitaja Ad-Doktor Aidul Qarani katika kitabu chake La Tahzan. Taelezea kwamba huyu bwana alimpoteza ngamia wake, akaamua kutoka akamtafute. Katika hii safari ya kwenda kumtafuta alitumia siku tatu, amtafuta ngamia wake hampati. Huku mjini ameondoka mambo ikiwa ni mazuri, familia yake na wanawe, kila kitu kinakwenda barabara. Mwenyezi Mungu alileta kule alichokileta.
Wamelala usiku, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akawajaalia wamekwenda kwenye vitanda na raha, wamekwenda vitanda na furaha. Na unapopanda kitandani pale saa 3 saa 4 ili ulale na raha, usidhanie kuwa usiku mzima utakumalizikia na raha. Waweza ukapata simu wakati wowote ya jambo, waweza wewe mwenyewe ukafikwa na jambo. Kwa hiyo kuanza kulala kwa raha haimaanishi kuamka kwa raha. Ndio yule shairi asema, ya raqida al-laili masruran bi awwalihi innal hawaditha qad yatrukna ashara. Wewe unaelala pale mwanzo mwanzo usiku una raha, oh, usiku wangu leo utakuwa mzuri, umejiwashia feni AC, wasikia raha. Asema innal hawaditha qad yatrukna ashara, matukio wakati mwingine yatakubishia mlango wakati wa daku. Ulilala mwanzo una raha, wakati wa daku kuna tukio limekujilia la kubishia mlango, fungua, sisi tuntumwa hapa tuje tulete mtihani, kuingie mauti, kuingie mgonjwa, mtu tumbo limembana, ndio yuenda hivyo. Utaona umeanza vizuri usiku na usiumalize vizuri. Wale kule wamelala na wana raha, mambo ni mazuri, baba atarudi tu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akajaalia yakatokea yalotokea, kukapita zimba la nguvu pale likasomba kila kitu, mke, watoto, nyumba, mali. Huo ni ufukara kamili, yani umerudi zero kabisa. Sio umekosa mali tu, familia yangu ninayo, umekosa kila kitu, umebakia wewe tu peke yako. Yule bwana yuko huko hajui. Siku ya tatu amerudi mjini, akifika la ahla la mala, hakuna chochote, familia, watoto, mali, hakuna kilichobakia, ni yeye tu. Wewe jambo kama hilo la ghafla likufikie, waona litakuumiza namna gani? Waona litakugusa kwenye moyo namna gani? Mimi nimetoka juzi na hii sehemu iko sampuli kadhaa, nyumba zangu, watoto wangu, familia yangu, mke wangu, kila kitu hapa ndio boma langu. Siku tatu umerudi ni kweupe, kaan safsafa, hakuna kitu. Ambapo hiyo ndiyo ile Mtume aliyokuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde nayo, fujaatun niqma, upatwe na mtihani wa ghafla. Muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na jambo kama hilo. Yule bwana katika hali ya kuwa yuastaajabu na machozi yamiminika, kilio cha kikweli kweli, huyo ngamia ambaye amekuja naye alomtumia kwenda safari kumfuata ngamia mwingine, amerudi huku, akifika huyu ngamia aloko naye akaanza mbio na yeye yuakimbia. Basi ngamba na hichi kingamia pia nacho chaanza mbio. Yule bwana akaanza kung'ang'ana kujaribu kumfukuza, lakini ampate wapi? Akaupata mkia akaushika. Katika kujaribu ile kumzuia yule ngamia katika zile mbio, akamrushia yule bwana mchanga ukamwingia kwenye macho. Na haya si mambo ya kupanga, ni kisa waqiia kabisa. Mchanga ukamwingia kwenye macho yule bwana, wanasema muarikhuna, akapatwa na upofu hapo hapo. Hao ni tena katika hali ya kuwa apiga mayowe, apiga kelele, jamanini, mtu anisaidie, nimepatwa na mitihani. Yuko peke yake. Akatokea bwana mpita ndia, akamuona, akamhurumia, akamchukua kumpeleka kwa Alwalid ibn Abdul Malik, mtoto wa khalifa. Akifika Walid akamuuliza, haya umpatwa na nini? Yule bwana akamuelezea kutoka mwanzo mpaka mwisho. Alwalid akamuuliza swali moja, akamwambia, kaifa anta, sasa hivi ukoje? Saa hii wasemaje? Vipi hali yako sasa? Kaifa anta? Yule bwana alimjibu jibu moja tu ambalo lilimaliza kila kitu. Alimwambia, radhitu anillah, radhitu anillah. Jibu moja, yote nilokueleza mpaka hapa niko mbele yako, mimi nimeridhika na mipango yote hiyo iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeridhika kabisa.
Sishindani, siteti, wala sionyeshi kutoridhika wala kupambana, kwa sababu kutoridhika, kushindana, kupambana hakusaidii kitu kukusaidia wewe, ila ni kukuzidishia hasira na kumpatia sheitani nafasi ya kuja kwako kukupoteza. Kwa sababu miongoni mwa nafasi za sheitani kumpoteza mtu ni wakati akikasirika, wakati hana raha. Hapo ndio huja yajua, utasema maneno hujielewi, kisha baadaye utasema ilikuwa ni hasira. Utatukana, utadharau, utasonya. Hapo ndo anapoingia yule bwana. Alipoulizwa kaifa anta, akajibu radhitu anillah. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu. Mimi sidhani kwamba hivi karibuni ama hapa tulipo kuna mtu ambaye amefikwa na mtihani mkubwa kama huo, kupoteza kila kitu kwa pamoja. Lakini hiyo midogo midogo ambayo imetufikia, tukumbuke kwamba ni mipango ya Mungu ndiyo inaofanya kazi, si mipango yetu. Kwa ajili hiyo mipango ya Mungu ni lazima tuiridhie na ni lazima tufurahike na tuwe tuko radhi nayo, na tuondoshe kabisa kitu kinachoitwa almukhasamatu ma'a rabb. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa maradhi dunia nzima yako, korona, hakuna mtu asojua, swaghiruhum wa kabiruhum, kila mmoja yajua kuna janga baya limeingia laitwa korona. Katika haya maradhi kuna watu watafaulu, na katika haya haya maradhi kuna watu watafeli. Kila mtu yajua haya maradhi ni mtihani, ama sio? Kila mtu yajua hii ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu alioyaleta insha Allah yeye atafanya nini? Atayaondoa pamoja na juhudi zetu. Kila mtu yajua ni mtihani. Lakini hapo hapo ambapo ni mtihani, kuna watu kila siku wateta na Mungu. Kwa nini ukaleta? Kwa nini? Kuanzia ulete ya maradhi, mimi kwa siku ilikuwa nikiingiza bilioni, milioni, nikiingiza malaki, saa hii naingiza maelfu tu ya kuhesabika kwa sababu ya kuyaleta haya maradhi. Mimi kwa siku ilikuwa mambo yangu yakinyooka kiasi fulani, saa hii angalia hali zilivyoharibika, mambo yangu yalivyokuwa mabaya. Kila siku huyo amchallenge Mungu na kulalamika tu, kila siku yeye yulalamika, kwa nini yakaletwa? Na kuna wengine wakati huo huo wamuomba Mwenyezi Mungu awalinde nayo, wakati huo huo wanaendelea kutekeleza ibada, wakati huo huo wanachukua na tahadhari zinazotakikana, wakati huo huo wanajua huu ni mtihani na inshallah utamalizika. Hawa watu wawili huwezi kutuambia wako sawa wewe. Anayeshindana na Mungu na kuteta naye na anayeridhika, huwezi kutuambia wako sawa. Bila shaka yule anayeshindana atapata yaliyowapata washindani, na ule mwenye kuridhika atapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kuridhika. Mwenyezi Mungu atujalie kukubali mipango yake. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fastaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul jawadul karim.